Ripoti za mtaa na ripota wa kitaa. Bwana, Waswahili husema usione vielea jua vimeundwa, na vimeundwa kweli kweli. Kuna vitu vingi ambavyo tunaviona kwenye mandhari ya dunia na vinavyopendezesha vitu, lakini mwisho wa siku kuna watu ambao walivitengeneza mpaka kufika hapo vilipo. Sasa kwenye uhalisia wa maisha yetu ya kawaida kuna kitu tunaita mapambo, maua. Kwenye ukaribu mzuri ambao unauona kuna maua kadha wa kadha. Haya ni maeneo ambayo yanauzwa maua mbalimbali, na tumekuja kwa nia moja tu. Kuna biashara nyingi ambazo zinafanyika, lakini mwisho wa siku watu wanajiuliza zinalipa hazilipi. Karibu, na hii ni ripoti za mtaa na ripota kitaa. Tutakwenda kufahamu na kumfahamu mama ambaye ameanzisha biashara hii, na kiukweli mpaka umri aliofikia anaishukuru kwa sababu kuna vitu vingi amevifanya kupitia biashara hii ya uuzaji wa maua. Usidharau kitu ambacho anakifanya mwenzio, kiheshimu, kwa sababu inawezekana yeye ikawa ana nafasi kubwa sana ya kuipa thamani kitu ambacho anakifanya. Asante kwako, lakini pia vile vile asante kwa Mwacha Classic Wear, Tawakal Bus pamoja na Bethlehem. Hao wote wamehakikisha leo hii ripoti za mtaa zinaruka kupitia Thinkers TV, na ukizungumzia Mwacha basi ule ukali wote wa nguo unaopata barabara ya 13, lakini ukihitaji kusafiri na usafiri salama pasi na shaka, Tawakal ndio basi pekee. Lakini pia ukiwa unasumbuliwa na matatizo ya meno hapa na pale, uelewelewi, basi Bethlehem Dental Clinic wapo kwa ajili yako. Mimi naitwa Ali Kashmiri, ripota kitaa Mr Information. Behind the camera naitwa Chris Kiondo. Kana mimi uweze kupata kufahamu leo kwenye ripoti za mtaa kuna kipi kizuri, kuna lipi jipya ambalo tumekuandalia. Karibu sana Tanga, na siku zote tunapendeza kupitia mandhari ambayo tunakaa. Karibu sana. Mwili wa binadamu haujengwi na matofali, unajengwa na chakula adhimu na maridadi kutoka Bab Salum Barbecue. Bab Salum Barbecue tunatoa huduma za vinywaji kama vile juisi ya tende shake, juisi ya ndimu, juisi ya embe, juisi ya orange, juisi ya pension na juisi ya stafeli. Lakini hata ile strong tea, yani chai ya maziwa inapatikana. Kuna kuku mchemsho, samaki mchemsho, biriani, pilau, shawarma ya kuku na nyama, njegere, beef burger, Zanzibar pizza, sambusa, kachori, wali nyama, urojo au mix, samaki, pweza na sausage pia zipo. Halikadhalika hata ndizi mzuzu za nazi zinapatikana. Wale wapenzi wa nyama na roast adhimu na maridadi pia lipo. Kuna mishikaki mbalimbali, kuna mishikaki ya nyama, mishikaki ya kuku, maini, firigisi pamoja na ngisi. Na ukija kwenye rosti utapata rosti mbuzi, rosti maini, rosti pweza na rosti prawns. Na pia tunapokea oda za sherehe mbalimbali kama vile birthday, kitchen party, harusi, send off na kadhalika. Bab Salum Barbecue tunapatikana Tanga, Mwembe Mawazo, mkabala kabisa na stendi ya Horohoro. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia namba 0653055001 au 0655943317 au 0620164644. Bab Salum Barbecue kwa chakula mujaraba, adhimu, safi na salama. Ripoti za mtaa na ripota wa kitaa. Nilikuambia toka mwanzo, Waswahili walisema kwenye kila mwanzo wa chanzo ujue kuna mtu aliuanzisha huo mwanzo, na tupo kwenye mazingira ambayo kiuhalisia kuna mandhari nzuri sana kimazingira, na tukiangalia kuna ukijani ambao umeng'aa kweli kweli, lakini kuna mtu ambaye alianzisha hiki kitu na mpaka leo kikafika hapa. Ninaye bibi yangu hapa, atakwenda kufahamu maisha yake anaendesha vipi kwa biashara hii ya maua, lakini kuna vitu gani ambavyo anavipitia na kuna majanga gani ambayo ameyapata na ilikuwaje akapata idea ya kuanzisha hii biashara. Mimi naye hatufahamu, lakini kupitia ripoti za mtaa hii leo utakwenda kufahamu kinagaubaga. Bibi yangu, shikamoo kwanza.
Marahaba, habari za leo?
Salama salama. Unaitwa bibi nani kwanza? Mtazamaji ambaye anatazama Thinkers TV ya kufahamu.
Mi naitwa Mashoo.
Masho.
Ndio.
Bibi, ni muda mrefu, umri umekwenda hivi sasa, lakini ukaamua si haba usikae nyumbani peke yake kuanzisha hii biashara ya maua. Ilikuwaje?
Mi nilikuwa ni mfanyakazi wa halmashauri nikifanya kazi ya bustani. Na baada ya muda serikali iliamua kupunguza watu. Kwa hiyo mimi nikawa ni mmojawapo katika wapunguzwa.
Ilikuwa ni mwaka 84.
Mwaka 84 ni muda mrefu kweli kweli. Inawezekana ilikuwa ni mwaka 2004 watu wakapunguzwa.
2004, 2004.
Na ilikuwaje labda kwa serikali wakaamua kupunguza watu? Kuna kitu gani ambacho kilitokea kwa kipindi hiko?
Walisema kwamba wafanyakazi wamekuwa ni wengi, alafu wafanyakazi, serikali walivyokubaliana na chama cha wafanyakazi, ilikuwa mtu apelekwe chuoni masomoni, akishindwa basi apunguzwe kazi. Lakini sisi kwa serikali ya Tanga haikufanya hivyo. Waliamua kutoa watu wote ambao kwamba walikuwa chini ya elimu. Yaani kwamba walikuwa na elimu ya darasa la 7 wote walitolewa. Kwa hiyo kwa maana hiyo mimi nikawa ni mmojawapo katika hao.
Baada ya kutoka pale, labda wazo la kusema kwamba nataka nifungue biashara yangu ya maua, kwa nini ulifikiria biashara ya maua usifanye shughuli nyingine ambayo una uhakika ingekupatia kipato?
Nilikuwa na uhakika na biashara hii kwa sababu niliifanya kwa muda mrefu, kwa muda wa miaka 15 katika halmashauri. Kwa hiyo nilikuwa ninaielewa vizuri sana. Na nikiangalia katika Tanga kulikuwa hakuna mtu mwenye bustani yoyote ya maua au ya miti ya matunda. Kwa hiyo nikaamua nianze hii biashara kwa nguvu zote.
Na kwa kipindi hiko ilikuwa ni mwaka gani rasmi unaingia kwenye biashara hii ya uuzaji wa maua, kutengeneza maua?
Nilianza 2004 ile ile mwishoni, lakini rasmi kabisa ilikuwa ni 2005.
2005.
Ndio.
Na shughuli kwa kipindi cha nyuma, mazingira ilikuwaje? Labda mtaji sasa wa kuanzisha biashara ya maua, kuna kwa kipindi hiko ulianza na mtaji gani? Kwa sababu kuna watu ambao wanaona ni ugumu kufanya hizi biashara ndogo ndogo, na inawezekana ikawa hii kwako imekupatia manufaa makubwa. Kwa kipindi kile ilikuwaje kuanzisha biashara na mtaji gani ambao uliutumia kuanzisha hii biashara?
Nilitumia mtaji kidogo, si mwingi, ila changamoto ilikuwa ni maji. Tulikuwa hatuna maji, kwa hiyo ndio changamoto kubwa. Lakini sio kwamba hii biashara tulianza na mtaji mkubwa, ni hela kidogo tu ambazo tulianzia. Basi tukaanza kidogo kidogo mpaka tumekuwa mpaka tukafikia hatua hii.
Bibi yangu, tunakuja kwenye masuala mazima ya kipato. Mimi naamini una familia, labda kuna watoto unawasomesha kupitia biashara hii, ama kuna familia una familia ambayo unaiendesha kupitia biashara hii, ama ni vipi?
Hii biashara ni pana na inanisaidia kwa mambo mengi. Nina watoto, nina wajukuu na familia yangu yote ninaiendesha kupitia biashara hii.
Kupitia biashara hii.
Ndio.
Na mpaka sasa hivi unaionaje faida yake na mwendelezo wa biashara hii kwa ujumla?
Faida ni nzuri, ila kuna wanaoingia kwenye biashara wanaziharibu biashara. Kwa sababu biashara tumepanga, kwa mfano kitu fulani tukiuze shilingi 200, basi mwenzetu anakiuza 100. Kwa hiyo inakuwa sasa ni changamoto ambazo zinaingia katika biashara. Lakini bado tunaendelea kupambana nayo.
Na mnatambulika labda na serikali hapa, mapato, ukusanyaji wa mapato kwa hapa inakuwa ni vipi kwa upande wenu?
Ukusanyaji wa mapato sisi hatumo, kwa sababu sisi ni waboreshaji wa mazingira. Kwa hiyo sisi tunaboresha, ingawaje tumejiunga kwenye BRELA, lakini sisi hatuna makato yoyote kwenye biashara.
Mnaboresha tu mazingira.
Tunaboresha mazingira kwa sababu sisi tunawasaidia watu wengi, Watanzania wote tuseme. Kwa hiyo hatuwezi kuchukua hela kwenda kupeleka tena kwenye ushuru wakati sisi tunapata changamoto nyingi kwenye kuzalisha. Ndio.
Sawa. Na upatikanaji labda wa malighafi, kuhakikisha labda nataka kupata ua fulani, upatikanaji wake ili kwa urahisi kuweza kupandikiza mbegu nyingine ziwe nyingi zaidi. Kwa mfano hapa kwa ujumla mna aina ngapi ya maua ambao mnauza?
Tuna aina nyingi sana, kuzitaja zote ni ngumu. Tuna hibiscus, tuna cotton, tuna msaenda, tuna good luck, tuna alamanda, tuna oleander, tuna American palm, tuna golden palm, tuna sago palm, tuna Madagascar palm. Zipo nyingi kwa wastani.
Bana, hizo ni aina za maua ambazo zinapatikana hapa. Na ua la bei ya juu kabisa hapa ni ua gani?
Ua la bei ya juu kabisa ni American palm na sago palm,
Ambalo hilo kwa bei ya juu kabisa nauzwa shilingi ngapi?
shilingi 50,000.
50,000. Na ua la bei ya chini kabisa ni shilingi ngapi?
Ni shilingi 500.
Shilingi 500. Imagine unaweza ukapendezesha labda nyumba ama sehemu ambayo unakaa kwa vile ambavyo unahitaji, lakini mwisho wa siku fahamu kwamba hii ni biashara kama vile ambavyo mtu mwingine anatoka anaenda kwa ofisini, anafanya shughuli zake mbalimbali, anaendesha familia yake kupitia hiyo biashara. Hali kadhalika hata hii ni biashara vivyo hivyo. Mama, kwenye kila sehemu ama kwenye kila ufanyaji wa kazi kuna changamoto mbalimbali ambazo zinatokea. Changamoto gani kubwa ambazo unakutana nao kupitia hii biashara?
Changamoto tunazokutana nazo ni viatilifu vya wadudu. Yaani kuna wadudu wengi sana ambao wanashambulia hii miche yetu. Kwa hiyo inabidi tununue dawa na tupige katika hizi dawa zetu, hii maua yetu.
Maua.
Na changamoto nyingine ni juu ya eneo si rasmi hili. Hili ni eneo ambalo ni open space ya halmashauri. Kwa hiyo hatujakuwa na eneo maalum la kuweza kufanyia hizi biashara zetu. Ingawaje hapa tupo tunafanya biashara lakini si rasmi.
Labda kuna uwezekano wote halmashauri ikitaka eneo lao wanalichukua.
Ndio.
Na labda mshawahi kuambia kumitengea eneo nyinyi kama nyinyi, kuwaomba eneo ambalo mtahitaji kuhakikisha mnafanya shughuli zenu?
Hatujaomba. Hatujaomba kwa kuona kwamba hata maeneo yenyewe hatuyaoni. Na eneo zuri la kufanya biashara hizi ni hizi hizi za barabarani, lakini bado hatujaona eneo la kuweza kuomba. Ndio.
Sawa mama yangu, kwa hivi sasa kuna shughuli nyingi ambazo wanawake, wanamama wanatakikana kuzifanya, ukizingatia mwezi Machi ni mwezi ambao kiukweli wanawake wana furaha kutokana kuna siku yao ya wanawake duniani, lakini wapo pia ambao wanaona hakuna shughuli za kufanya. Hii kwa upande wako namna moja ama nyingine unawaambiaje?
Shughuli za kina mama ziko nyingi sana sana sana. Sio lazima kwenye maua. Kuna utengenezaji pia wa vyungu, wakina mama wanaweza wakatengeneza. Kuna hata kama kuuza mkaa, kuuza ubuyu, bado ni shughuli za kina mama, zipo nyingi mno. Ufumaji wa nguo, utengenezaji wa batiki, zipo kazi nyingi sana ambazo kina mama wanaweza wakazifanya na wakajipatia kipato cha kuweza kuendesha familia zao.
Sawa. Hayo ndo mambo ambayo yapo leo kupitia ripoti za mtaa na ripota ya kitaa, na kuhakikishia napita sehemu zote kukupatia yale yote ambayo yanatokea ndani ya sehemu husika, haswa katika mkoa wetu wa Tanga. Mama, vipi fursa za upatikanaji wa ajira kwa vijana kuja kupata nafasi, lakini watu wengine labda kuambia mama, umeanzaje shughuli hizi na mimi nataka nijifunze kuona nafika pale kama ambavyo wewe umefika sasa hivi?
Kwa kijana yote anayetaka kujifunza namkaribisha, ila kwa ajira kwa sasa hivi hakuna, kutokana na kipato kinakuwa ni kidogo sana. Kwa hiyo kuajiri watu zaidi hao nilionao, nina watu watatu, kwa hiyo siwezi kuajiri tena watu wengine zaidi ya hao.
Watu watatu mama wameajiri kwenye hili eneo kuhakikisha mambo yanakwenda kisawasawa. Labda mama, cha mwisho juu ya kuzungumzia na watazamaji wa Thinkers TV wa Tanzania kwa ujumla juu ya fursa mbalimbali za ufanyaji biashara, lakini pia vile vile kujiongeza kuwa wabunifu haswa kwenye biashara hii ya maua, ukizingatia kuna watu ambao wanatamani lakini kwao wanaona kama ni kazi ambayo ina watu kadhaa ambao kwa upande mmoja ama nyingine labda hawajasoma hivi, yani wanaona kama ni kazi ambayo si kazi rasmi. Naambiaje?
Kwanza mimi nataka niwaondoe hofu wanadamu wote, sio kwa kina mama tu. Hizi ni kazi kama kazi nyingine. Ni kazi ambayo kwamba ina kipato ambacho kwamba hukitegemei, lakini unaweza ukapata kipato kuliko aliyekuwa ofisini. Yaani hii kazi mtu anakuona umeshika matope, anakudharau, anakuona kama wewe labda umekosa kazi za kufanya, lakini hii ni kazi tena ni nzito kuliko kazi zote. Kwa hiyo naomba sana wanaodharau kazi za wenzao wasidharau kazi yoyote. Kazi inayokupa kipato basi ni kazi. Ndio.
Sawa, na cha mwisho zaidi kwa kuongea juu ya serikali ya awamu ya tano na serikali ya mkoa wa Tanga kwa ujumla, kwa shughuli mbalimbali ambazo wanazifanya kuhakikisha wanaleta maendeleo kwa jamii, na lolote la kuambia?
Mimi nilikuwa nataka niombe mfano kama sisi wajasiriamali ambao tuna biashara hizi za miti ambao kwamba tunasaidia Tanzania nzima. Kwa sababu Tanzania nzima hapa anafungasha kuanzia Mwanza mpaka Mtwara. Kwa hiyo tunaomba watusaidie labda kuiboresha biashara yetu kwa kutuwezesha kwenye mikopo. Sisi hatujaweza kupata mkopo sehemu yoyote.
Kwa hiyo tunaomba kama kuna uwezekano wa kupata mikopo basi watusaidie.
Sawa, itambulike kuwa rasmi kama kuna uwezekano mkubwa. Naamini kuna makampuni mbalimbali na hata juzi hapa kwenye maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, kitu kikubwa ambacho mama makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alichokuwa anakikazania zaidi ni mikopo itolewe kwa akina mama wapate mwendelezo wa shughuli zao. Lakini pia vile vile katibu tawala wa mkoa wa Tanga Mheshimiwa Judika aliweza kuzungumza hilo, takriban milioni 138 aliahidi kwamba zitatoka kwa kina mama kuhakikisha wanapata mikopo yao ili waweze kuendeleza biashara zao. Kaa na mimi kuweza kufahamu zaidi, na hii ni Thinkers TV, ripoti za mtaa na ripota kitaa. Tapata kijana tutembeze kidogo kwenye kufahamu maua mbalimbali ili mradi tu tuweze kujifunza. So kila biashara ambayo mwenzako anaifanya ukaacha kuithamini. Kuna haja ya kuthamini kitu cha mwenzako alikianzia mbali na kukitengeneza mpaka kupendwa na wengine. Naam mama.
Nilikuwa nataka nitoe tu rai kwamba mikopo kweli huwa inatangazwa. Kwa mfano kama miaka 3 au 4 iliyopita walitangaza mikopo kwamba wakina mama wajiunge pamoja wapate mikopo. Lakini waliojiunga walijiunga kweli wakapeleka majina, lakini haikutoka mikopo ile, wakapewa watu wengine kabisa ambao hata tofauti na wale waliojiandikisha.
Tofauti.
Kwa hiyo kama ni mikopo kweli inatoka, basi itoke kihalali, isitoke kwa kujuana. Kwa hiyo ndio imetawala Tanzania, watu wengi wanaojuana ndio wanaopeana, lakini sisi wengine ambao hatujuani basi tunabaki hewani.
Lakini mama, kuna watu ambao wanajenga sasa hivi. Watu wengi wanapenda kujenga nyumba zao, kuhama kwenye majumba ya kupanga. Kuna mtu labda anaweza akakuletea ramani yake kumshauri ni aina gani ya maua, vitu gani aviweke kwenye nyumba, haswa kwenye masuala mazima ya upandaji wa maua na miti ili apendezeshe nyumba yake.
Hapo tupo kwa ushauri na huduma. Mtu anapokuja na ramani yake akanionyesha kwamba nyumba yangu iko hivi, basi mimi jukumu langu ni kumwambia twende kwenye saiti yako tukapaone. Kwa hiyo tunapofika pale ananielekeza saiti yake iko vipi, basi namshauri hapa weka mti huu, hapa weka ua hili, hapa weka hivi, basi mandhari inakuwa vizuri.
Na maua gani ambayo yanapendelewa sana watu kununua hapa?
Ni maua ambayo yanayotoa maua ndio maua zaidi ambayo wananunua.
Ambayo labda tukasema ni maua ukatajia hata sample.
Kuna msaenda, kuna lamanda, kuna olianda, kuna exora, kuna rose, kuna msomalia na kilua. Hayo ni maua ambayo kwamba yanapendezesha na yanaleta harufu nzuri ndani ya nyumba. Ukipanda huu mpapai kwa kila siku moja, kwa kila mpapai moja utavuna papai moja.
Na unaweza ukaupanda ndani ya nyumba ama nje ya nyumba.
Unaweza ukapanda ndani, unaweza ukapanda nje, uwani, sio ndani.
Watu waelewe kidogo tunapozungumzia ndani, yani ni uwani, usije ukapanda chumbani kawa balaa tena.
Unaweza ukaupanda uwani au unaweza ukaupanda nje.
Okay. Sawa, tusogee na huku napo tumeona kuna vibao vingi, kuna Uwaridi Rose nalo pia lipo hapa. Uwaridi Rose. Hii imekaje?
Hiyo ni waridi au rose. Ni maua ya kunukia ambayo kwamba kina mama wengi wanayapenda kutengenezea urembo wa nyumbani.
Bana, mwanamama ambaye unatazama Thinkers TV, fursa ni hii bwana, kupendezesha nyumba yako. Lakini kuna Infobia. Ili ua sijui linatokea wapi hili. Sijui linatokea Tanzania, sijui linatokea nchi gani. Infobia?
Hili ni Infobia au Jesus, wengine wanaita Jesus, wengine wanaita Infobia. Ni maua ambayo kwamba yanapendeza tu kwa nje ya nyumba.
Mara nyingi huwa yanapendwa hivyo. Lakini kuna inasomekaje?
Exora.
Exora. Okay, Exora Red. Tunalo pia hapa. Mama atatuelezea nalo na matumizi yake imekaa vipi.
Matumizi yake nayo ni mapambo ya nyumbani vile vile, kwa nje ya nyumba, sio ndani ya nyumba.
Sawa. Bana, kuna aina nyingi ya maua. Kuna Exora Pink pia, lakini pia vile vile kuna Cotton.
Hapa ni msaenda ambao ni ua ambalo ni adimu sana.
Hili.
Ndio. Ili ua moja ni 150,000.
Ili ua linauzwa 150,000.
1.5.
Na hapa yako mangapi?
Hapa yako matatu tu ambayo ni kuna pinki ambayo ni ya kupauka, alafu kuna pinki ya kuiva na kuna red nyekundu.
Unaambia linaitwaje?
Msaenda.
Msaenda 150,000 za Kitanzania ndio unapata ili ua, na inaonyesha kweli ni uadimu. Mimi mwenyewe sijawahi kuliona hili mama.
Alafu tuna crotons.
Aha, ambayo ndio hizi. Sawa, lakini kuna vyungu mbali na maua ambayo tumeonyeshwa na vimechorwa kwa maridadi kweli kweli. Hivi vinavyo mama unavitengeneza mwenyewe ama unafanya?
Hapa na mwajiri kijana ambaye ananitengenezea. Ndio.
Na inakuwaje ukubwa wake, bei zake zinakaa vipi?
Bei zake zinatofautiana na ukubwa wa chungu, lakini kwa hivi vilivyopo hapa ni bei ya shilingi 25,000. Na hivi virefu ni shilingi 35,000 Kimoja.
Kimoja ama kwa vyote? Hiki 35,000, 35,000.
Ndio.
Sawa, na unaweza ukaweka maua aina yoyote.
Maua ya aina yoyote unaweka.
Sawa bana, biashara ndo hii, na mama aligundua hii kwa sababu aliona pia fursa ya kuhakikisha anapata faida kutokana na hiki ambacho amekifanya. Lakini mama, vipi kuhusiana na haya maua, upatikanaji wake? Kuna mengine ambayo yanapatikana Tanzania, lakini kuna mengine ambayo yanapatikana nje ya Tanzania, si ndio?
Ndio.
Ambayo yanapatikana nje ya Tanzania, upatikanaji wake wewe unaupatia kwa njia gani?
Kuna wanaokwenda nje ya nchi ambao kwamba wengine wanatoka Australia wanatuletea, lakini tunayapata kutoka Moshi. Kwa hiyo wakifika Moshi na sisi tunatoa oda, tunaletewa kutoka Australia.
Maua mangapi kwa haraka haraka labda yanatoka nje?
Kwa hapa kwangu ni mawili tu ambayo ni msaenda na Christmas Star.
Mtazamaji wa Thinkers TV, naamini umepata kufahamu mengi kuhusiana na biashara ya maua, lakini bado pia kuna fursa nyingi ambazo inabidi watu wazingatie ili kuanzisha vitu vyao ambavyo kwa namna moja ama nyingine vitawakwamua kuhakikisha wanatoka kwenye hali moja kwenda kwenye hali nyingine, haswa kina mama. Bibi yangu aliona fursa hapa na akaamua kuweza kuitumia. Hakuweza kukaa nyumbani na wala pia hakusita kukaa nyumbani kwa sababu ana familia ingeweza kumhudumia, lakini akaona bado kuna nafasi ya mimi kufanya vitu na kuajiri watu wengine watumie kama fursa. Labda cha mwisho cha kuambia Tanzania mama, kabla hatujakuweza kumaliza ripoti za mtaa.
Cha mwisho cha kuambia Tanzania kwamba tuko katika mwezi wa tatu. Huu mwezi wa tatu ni mwezi wa kuweza kupeleka mazao shambani. Tuna miche ya miembe, michungwa, miparachichi, michenza, miche mbalimbali ya matunda tunayo. Kwa hiyo karibuni kuja kuchukua miche ya matunda.
Sawa. Kwa anayepajua Tanga vizuri na kwa asiyepajua pia Tanga vizuri, mama yetu yuko kama unatoka, hakuna mtu asiyefahamu kwa Minchi by the way. Ukifika kwa Minchi lango la jiji, kama unaenda kwa mkuu wa wilaya, upande wako wa kulia hapa panaitwa Misitu. Ukisema nishie Misitu, basi utakuja upande wa kulia hapa, labda kwa umaarufu hapa wa sehemu hii ya kwako hapa ni kwa mama nani?
Kwa mama, kwa Masho.
Kwa Mama Show utakuja kupata bidhaa za maua mbalimbali, lakini miche kama ambavyo amesema. Mimi nikushukuru wewe kwa kuweza kutazama leo ripoti za mtaa na ripota ya kitaa. Asante sana kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe. Mimi naitwa Ali Kashmiri, ripota kitaa, Mr Information. Asante kwa Chris Kiondo kwa kuhakikisha leo hii ripoti za mtaa ameruka hewani. Till next time, bye bye.
Ripoti za mtaa na ripota wa kitaa.